Salute, mambo vipi?
Ah, safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Mmeshinda leo hii goli 6, mmeanza vizuri katika michuano ya AFA. Unazungumziaje kwanza kiwango cha wachezaji, lakini pia rotation ya kocha leo hii umeiona wachezaji mbalimbali wameweza kupata nafasi ya kufunga?
Yes, ni mechi ambayo ilikuwa haina nitumie neno ambalo anatumia kocha wa mtani wetu. Ni mechi ambayo ilikuwa haina intensity. Of course. Kila mmoja asilimia 99.9999 walikuwa wanategemea ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi, hasa Simba anapocheza na timu hizi ambazo hazina ile quality ya hali ya juu. Ukiangalia katika hii timu haina kusema eti hawa ni watu wa daraja la kati sijui, hapana, hawa ni watu wa daraja la chini mno. Ndio maana katika haya mashindano ya FA wanaita yani wanaanzisha kwanza hivi vilabu vingine vipambane na majiant haya, alafu maji na mafuta yanaanza kujitenga.
Yaanzia chini zaidi.
Nadhani ndio ilipofikia hivyo. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa tunaona kabisa asilimia 99.999 hata katika wale ambao wanaobashiri walikuwa wanaonekana kabisa Simba Sports Club atacheza vizuri na atapata ushindi. Lakini kuachana tu na hivyo, katika uwanjani kuna dogo fulani amenifurahisha sana, alikuwa amevaa namba 30 mgongoni, yule wa team, yes, wa team pinzani, mweupe mweupe hivi, amevaa namba 30.
Wa Wanderers.
Waswahili wanasema chongo kwa vipofu ni mfalme. Aye, kwa hiyo hata kama tulikuwa tunacheza na timu dhaifu vipi, kulikuwa kuna mchezaji ambaye anaonyesha kwamba yawezekana anafanya nini, anaonyesha kitu, lakini
Ana kitu. Na asilimia kubwa wale wachezaji wana miaka 17, 18.
of course hata katika warming up nilikuwa naangalia nasema mbona timu inaonekana kama ni under 17 sana, lakini ndo hivyo, ndo mashindano jinsi yanapokuwa hivyo.
Watoto wengi.
Unaambiwa sajili unavyojua wewe, ukimaliza unaendelea. Kwa hiyo hii ni game ambayo binafsi nilikuwa naona kabisa ni game ambayo sio ya kutamba sana kama watani wetu jana, yani timu ile ya ovyo kabisa, mtu ana na mishipa inamtoka tu. Sasa bwana, ile timu gani jamani? Kwa hiyo ndo maana leo umenikuta nimepiga kipapaa, yani nilikuwa nimekuja kabisa sichomekeagi.
Ushindi ni ushindi, lakini mzee ushindi.
Lakini leo nimekuja kwa hiyo ndo maana nilikuwa nimekuja acha nichomekee alafu nitakuja nakula na popcorn.
Yaani leo sio siku ya kutoa jasho. Lakini ushindi ni ushindi.
Of course, lakini kwa mtani wangu jana ameniaibisha sana, sio waku yani hadi misuli ya anaonyesha kabisa hey, sasa ukija kuangalia jamani, hivi hii timu ni ya wapi?
Haijalishi umeshinda kushangilia.
Ina sifa gani? Hamna. Kwa hiyo naweza nikasema mtani wangu ni kwamba tu ameishiwa, na ameishiwa kwa sababu gani? Ila nampongeza kwa kutinga robo. Si hata hii hapa unaenda robo finali.
Lakini bado hajaifikia sasa.
Ai, bado kumbe. Ah, okay. Basi anaikaribia.
Bado tunakaribia 32 bora ndio tufike huko mbele. Bado sana.
Afu mimi kumbe ndio alikuwa anashangilia vile. Ah, hapana. Kwa hiyo
Bado sana.
ni mechi ambazo bado yani tunasema wale heavyweight bado hatujaanza kufanya nini kukutana, lakini nafikiri kutoka huu mzunguko utaingia mwingine. Sasa ukitoka huo mzunguko mwingine ndo shughuli sasa, unakuta maji na mafuta vinaanza kujitenga, mnakutana sasa zile timu ambazo zenye daraja uzito daraja la juu na la kati.
Vinaanza kujitenga. Sawa.
Yes.
Bwana, stori kubwa kwa sasa hivi mjini kuhusiana na uraia wa wachezaji wa Singida Black Stars, lakini pia Simba Sports Club ikiwaombea baadhi ya wachezaji wake. Hili kama mashabiki wa Simba nyinyi mnalizungumziaje, ikiwa pia timu yenu tumeona imepeleka barua uhamiaji kwa ajili ya kuwaombea baadhi ya wachezaji 9 uraia wa Tanzania? Nyinyi hili mnalizungumziaje?
Mimi napendaga mwandishi wa habari huo unatumia kauli ya nafsi ya kwanza wingi. Wewe unalizungumziaje? Kwa sababu ukisema nyinyi, kila mtu ana mawazo yake.
Unalizungumziaje? Mashabiki.
Mimi binafsi naungana mkono kabisa na swala la kuwapa uraia wachezaji, ila siungi mkono na uraia unaotolewa kiholela, kihuni. Hivyo mimi hapana, kwa sababu mimi nina mfumo wangu na no neutrality when injustice prevail. Uraia hautolewi kama karanga zinavyomwagi yani, yes, ndio maana katika somo la uraia kuna aina tatu za uraia, yani kuna citizen by birth, Kuna citizen by descendant na citizen by registration.
Ni process ngumu sana.
Hapo tunarudi civics kidogo nani, aha, yani tulikuwa tuna study za kazi, ikaja civics, ikaja general study.
Kwa hivyo tupo kwenye suala la uraia sasa.
Aha. Kwa hiyo sasa tunasema kuna citizen by birth ni uraia ni wa kuzaliwa.
Wa kuzaliwa.
Yani kwa mfano mimi nimezaliwa Tanzania, kwa hiyo ule ni uraia wa kuzaliwa.
Tanzania. Wa kuzaliwa.
Alafu kuna citizen by descendant ni kwamba wewe unakuwa upo Tanzania ila mzazi wako mmoja, yani katika nani ndo wanasema uraia pacha,
Wale wazazi wako uraia pacha. Na Tanzania hatuna uraia pacha.
Of course. Lakini hiyo hatuna. Alafu na citizen by registration ndo tunaiona kama aliyokuwepo nayo Kibu, ambayo tunaona kabisa process zilifatwa.
Huu sasa.
Uraia kwa sisi kanuni zetu, sio mtaalam sana wa vifungu vifungu hivyo, ila mpaka mtu unapata uraia ni yamkini huo umeshakaa miaka takriban 10.
Ni 10 ndio.
Yes, miaka 10 ndani ya hiyo nchi. Lakini sasa je, tunaangalia hawa wachezaji wa Singida waliopewa uraia huu wamekaa hata miaka 3 inafika?
Na uwe na mwaka mmoja tu hujafika.
Kama mwaka mmoja haujafika, sasa ndo bado tutaendelea kupaza sauti kwamba hichi ni kitu cha kihuni na hichi ni kitu ambacho hakistahili kabisa. Kwa hiyo ndo maana mimi huwaga sinaga sijui hivi, hapana, tunanyosha na sapoti na watu kupewa uraia, ila si sapoti na uraia unavotolewa kihuni. Yes, kwa hiyo uraia ulivyotolewa umetolewa kihuni. Na binafsi ningeomba mamlaka zingekuja sasa, mamlaka zingekuja zikatuambia bwana, huu uraia katika hizi criteria, hichi kipengele cha mtu raia anapewa unapewa uraia ukiwa na katika nchi hiyo miaka 10 uwe takriban umeshakaa, kimefika.
Na sio tu kipengele cha miaka, pia nidhamu na vitu vingine vina.
Of course wanaangalia utakuwa una mchango gani katika jamii na mambo kadha wa kadha. Sasa in short kwa mimi hilo siungani nalo. Ndio maana umesema katika vitu ambavyo vina kiki sana sasa hivi ni kitu hicho. Lakini sio hicho tu, na kuna kingine ambacho ni mambo ya hovyo ambayo mimi kama stakeholder na pasa niyakemee, sio kwangu tu na kwa kila mmoja. Tunapokuja humu mpirani tunakuja watu wa kaliba tofauti tofauti, watu wa imani tofauti tofauti, watu wa itikadi tofauti tofauti. Sasa inavyotokea mimi ninavyoenda kwenye game ya mtani au mtani anakuja kwenye game yangu, alafu mtu akafanyiwa vurugu kisa tu kwa itikadi ya kile ambacho yeye anachokiamini, I think this is not fair. Yes. Kwa hiyo hapo hapo nitalikazania na nitakazia kwa wale watu ambao wanaonyesha vitendo vya ku misbehave inatakiwa waache, na tunashukuru mamlaka sasa hivi zinaanza kuendelea na maswala hayo, lakini tusishie hapo tu, tukutane washabiki, wanachama, walezi wetu ambao ni viongozi wa TFF, viongozi wa serikali. Yaani kama kuna kikao cha pamoja, waandishi wa habari tukae kikao cha pamoja, kama si uwaga hata wanafanya wasanii wanaenda nani, wanakaa na walezi wao sijui BASATA nini, na sisi tufanye hivyo, washabiki, wanachama wa timu mbalimbali, waandishi wa habari, walezi wetu TFF na serikali ikipendeza, hata Mama Samia ikimpendeza tumwalike, tuje tumuweke pale, tumwambie bwana, hii Simba na Yanga ni tunu zetu ambazo tumezikuta, tulizikuta na watu ambao wanaozaliwa watazikuta. Hivyo yapasa tulinde vitu kama hivi ili isije katokea rabsha kama wakati mwingine kuna vilabu kama unakuta National Ahli, Zamalek havipiki vikaiva. Sasa tunapoelekea huku nadhani hii inaonyesha ni taa mbaya sana katika mpira wetu. Ndio maana katika masuala ya uzalendo mimi bwana ni jambo ambalo waga na tetea sana uzalendo. Yaani mzalendo ni mtu anaipenda nchi yake. Lakini pia mimi nilikula kiapo 838 KJ katika moja ya kiapo nilisema na hapa naahidi, na hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kifo. Yaani ni kulinda Tanzania ni nini sasa? Kulinda ni kutokana na unalinda amani na kila kitu ili watu wapate maendeleo. Kwa hiyo naweza kusema ni hivyo ndugu yangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Basi shukrani sana.
Tukutane Tabora, maanake kule tunawaambia kwanza wa mashabiki samanini jamani kwa ushindi mwembamba. Bila shaka Tabora na Machi 8 mtafurahia zaidi ushindi mnono.